Naam, ni siku nyingine tena mtazamaji wa MEATU TV, nikukaribisha sana kwenye kipindi cha MorningConnect. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, na pia tumepewa nguvu kabisa na wadhamini kutokea hospitali ya Ovada iliyopo Chemba, wilayani Chemba kule.
Ndio. Chemba.
Kama wewe haupo vizuri kiafya, unasumbuliwa na maradhi ya moja mbili tatu, afya yako haiko vizuri na umejaribu kwenda hospitali tofauti tofauti hujapata suluhisho la tatizo lako, basi nikwambie karibu sana Ovada. Kuna madaktari bingwa kabisa wanaojua kazi zao vizuri na utahudumiwa vile utakavyopenda. Yaani utaonana na daktari uso kwa uso na utahudumiwa na utakuwa free kuzungumza naye.
Ndio.
Na pia unaweza ukawasiliana nao kupitia nambari ya simu ifuatayo 0715 33 33 30, au ukawafuata kwenye mitandao yao ya kijamii pale ukaandika na ukaweka booking na mambo yakawa vizuri kabisa.
33, 30. Ndio.
Kwa hiyo ambayo
Mina kama unakumbuka ile siku ya Mei Mosi nilisema kwamba naenda kiafya nilikuwa siko sawa na nimeenda sasa hivi naniona niko fiti na nimeandaa kwenye habari za michezo moto moto.
yeah. Yeah. Uko vizuri. Yeah. Na mimi pia nilisema kwamba nitaenda Mikumi, na kama mlivyoona kwenye posti zangu mambo yalikuwa lele lele, mambo yalikuwa mazuri. Jamani, kule kuna huduma nzuri sana Mikumi, mazingira tulivu, chakula ni bei rahisi sana. Ni issue tu ni kujipanga wewe na familia yako na ndugu yako na mtu yoyote, au wewe mwenyewe tu ukaenda ukapumzisha akili.
Ndio.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kutumia, tumia vizuri, nenda Mikumi. Na wewe ambaye hauko vizuri kiafya, unaweza ukaenda pale Ovada wilayani Chemba ukapata huduma bora kabisa na utakuja kutushukuru baadaye. Jina langu ni Minado, niko na Faudhia. Habari za asubuhi?
Nzuri, sijui wewe umeamkaje?
Mimi nimeamka poa, lakini jambo ambalo limenishtukiza bei ya mafuta.
Kweli.
Ehe, mafuta yamepanda. Sasa changamoto inakuja kwenye issue ya usafiri.
Ndio.
Nauli, kuna kauli moja nilipanda kwenye bajaji wakawa wanasema bei za mafuta zimepanda lakini mshahara hujapanda. Kwa hiyo hapo ni kizungumkuti.
Sasa hapo mwenyewe nimejiuliza, nimepanda daladala akaniambia nauli ni 1000. Kama una ile 200 upewe una buku kama una 200 ya ugejelo maana tulikuwa tunapanda 700. Kwa hiyo kama ana 100 anakugea 200 kuweka 800, lakini leo akasema ni buku. Kwa hiyo nauli ni buku kwa baadhi ya maeneo. Kama maeneo yako bado nauli hazijapanda, kwa hiyo jiandae kufika tu na buku pale na kumkabidhi konda uweze kufika salama.
Na pia unaweza ukatuambia hali ya usafiri huko sehemu ambapo ulipo, bei imekuwaje usafiri?
Ndio.
Je, ni ile ile unayoitumia au hela imeongezeka? Mimi kwangu hela imeongezeka.
Mi pia hivyo hivyo imeongezeka.
Kwa hiyo kila mtu atapambana na hali yake. Tupate mapumziko mafupi hapo kuwapata kuwasikia wadhamini wetu, alafu tutarejea hapa kwenye magazeti ya siku ya leo. Na siku ya leo nina magazeti mengi kidogo. Nina gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, nina gazeti la Zanzibar Leo na nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na Faudhia pia ana gazeti la Mwana Sport. Twende mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakujuza kila pande, kila sehemu kwenye gazeti hili. Karibu JJNWG Safari, mahali ambapo safari yako inaanza kwa huduma bora na mazingira ya kuvutia. Tunakuandalia malazi ya kifahari, chakula kitamu, breakfast, huduma za utalii, tour guide wa kitaalamu, car wash pamoja na duka la vifaa vya kitalii. Furahia uzuri wa Tanzania, pumzika kwenye mazingira ya asili na kutengeneza kumbukumbu zisizosahaulika. JJNWG Safari Tour Company Limited, JJNWG Safari Tour Company Limited, experience the world beauty of Tanzania. Naam, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na nikianza moja kwa moja na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, hutuba bungeni, Rais Ruto, sisi si maadui.
Ndio.
Ehe, jana alizungumza na alikipiga kidogo Kiswahili, kwa hiyo ina maana kwamba Kiswahili kinazidi kupenya kila kona mpaka Rais Ruto ameweza kukizungumza. Basi hii ni jambo zuri kabisa kuona kwamba Kiswahili kimepata wigo mpana zaidi, na amesema kwamba mataifa ya Afrika Mashariki hayapaswi kuangalia tofauti zao kama chanzo cha mgawanyiko, bali kushirikiana kukabiliana na changamoto zinazowakabili wananchi.
Ndio.
Ataja changamoto kubwa katika ukanda huo si mpaka ya nchi bali ni masuala ya ajira, umaskini na maendeleo duni.
Ndio.
Ukitaka kupata undani wa habari hii kamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari hii utapata ukurasa namba 3 wa gazeti hili, litakujuza zaidi. Habari nyingine ni 6 wapandishwa kizimbani
Kwa kosa gani?
Kwa hujumu uchumi. Ukitaka ni wakina nani kuwajua vizuri na kwa nini wamepewa kesi hiyo, basi kamata gazeti hili la Wamachinga. Habari hii utapata ukurasa namba 2 wa gazeti hili, litakujuza zaidi. James Mbowe awageukia vijana wa mtandaoni. Habari hii utapata ukurasa namba 3 wa gazeti hili. Ukitaka kujua James Mbowe ni nani na ni kwa nini amewageukia vijana mtandaoni, basi kamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, litakujuza zaidi. Mimi naika kando gazeti hili na kamata gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi.
Wanasema nini hao?
Wana kipi?
Zanzibar bana.
Jana ni habari kubwa ni kuhusiana na Rais Ruto.
Ruto.
Kwa kila mmoja amekuja na namna yake ya uandishi na kuna habari picha hapa tunamwona Rais Ruto akiwa bungeni anazungumza hapa, na habari hii picha inasema hivi: Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari hii utaipata vizuri kinagaubaga kamata gazeti la Zanzibar Leo kurasa namba 2 litakujuza zaidi. Habari nyingine inasema kwamba serikali kununua boti za kisasa za uvuvi wa bahari. Jamani, watu wa baharini wamefikiwa nao. Hakutakuwa tena na changamoto yoyote. Msajili wa hazina azitaka taasisi kutoa maoni mchakato wa ZGIMIS. Habari hii utapata ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Naweka kando gazeti hili la Zanzibar Leo na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Haya, habari hii gazeti hili linasema hoja za Gen Z za penya ajenda za Samia. Ruto watoa onyo kali wakipinga atoa onyo kali wakipanga mikakati ya kudhibiti. Wamesema Tanzania na Kenya ni ndugu, vikwazo 20 vya biashara kuondolewa. Ruto aibua na maadui watatu bungeni, asifu uongozi wa Samia. Kwa namna gani na ni kwa vipi? Kamata gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, na kuna habari picha hapa, yupo rais wa Kenya William Ruto akiwa anahutubia bunge. Habari nyingine, polisi mbaroni madai ya kuwaua wapenzi wawili waliochukua baa. Polisi mbaroni madai ya kuwaua wapenzi wawili waliowachukua baa. Ukitaka kujua undani wa habari hii kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii litakujuza zaidi. Trilioni 1.12 kutatua kero za maji nchini. Hapo kuna picha ya waziri wa maji Juma Aweso akiwa akizungumza hivyo. Uhaba wa walimu unavyotikisa elimu. Uhaba wa walimu unavyotikisa elimu kwa namna gani na ni kwa vipi? Kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii litakujuza zaidi. Mimi sina la ziada, naweka nukta hapo. Jana kulikuwa kuna mechi Faudhia.
Ndio.
Unaweza ukatupitisha kidogo then alafu ukaja kwenye magazeti. Kunani huko?
Kwenye upande wa hapo jana ni UEFA Champions League mchezo raundi ya pili ama niseme, ambapo jana walikuwa wanakutanisha Arsenal the Gunners dhidi ya Atletico Madrid, na Arsenal akaibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Atletico Madrid. Lakini raundi ya kwanza walicheza, walitoka draw ya 1-1, lakini jana Arsenal walikuwa nyumbani na akaibuka na ushindi wa goli 1, na Arsenal yuko tayari kuwakaribisha ama kumkaribisha mtu kwenda naye kucheza fainali ya kombe ya UEFA Champions League. Lakini leo Mchezo mwingine utakwenda kucheza kati ya Bayern Munich kutoka kule Ujerumani dhidi ya PSG, ambapo mchezo wa awali PSG alipata ushindi wa mabao 5-4 dhidi ya Bayern Munich. Kwa Arsenal anasubiri kati ya PSG au Bayern ambaye ataenda kucheza naye fainali ya UEFA Champions League. Mambo yalikuwa kama hivyo. Sasa nianze na gazeti la Mwanaspoti wao hususan kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Habari kubwa inasema Anbari afunguka dili la Simba. Anasema Jibril Kasali, golikipa wa Simba Sport Club, yeye anaomba kwamba Simba kwa sasa akitajwa kuondoka na ama hivyo kwa namna gani, kama gazeti la Mwanaspoti utajua anataka kuondoka anaenda timu gani, ama kuna mrithi anakabidhi vikoba vya golikipa huyo. Anasema kwamba wakubwa Ulaya mwisho wa ubishi leo, Bayern Munich dhidi ya PSG. Wanasema kwamba leo ni saa 4 mchezo huo utapigwa. Lakini habari nyingine nasema Wakongo 23 tukiwasha BDL. Habari kamili utaipata ukurasa wa 8 mwa gazeti hili. Habari nyingine nasema Pedro dozi mzigoni ni ile ile. Katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Young Africans anaongoza kwa alama 48 na Simba Sport Club akiwa nafasi ya pili akiwa na alama 43. Lakini mchezo mwingine ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara leo, Young Africans atakuwa ugenini katika kucheza na White Hour KMC. Lakini mchezo mwingine ni Mtibwa Sugar dhidi ya Dodoma Jiji. Nikamishe katika gazeti la Mwanaspoti na nakamata gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa inasema Dr. Samia ampa ubalozi wa AFCON Didier Drogba. Na pichani hapa tunamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na huyu mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ivory Coast, lakini pia ni mchezaji wa zamani wa Chelsea the Blues. Ehe, kwa namna vipi? Kamata gazeti la Zanzibar Leo uweze ujue kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Simba Yanga kusaka pointi 3 viwanja tofauti tofauti wakiwa wanawania kombe la NBC Tanzania Bara. Na kamata gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, habari kubwa inasema Rais Samia akutana na Didier Drogba, mchezaji wa zamani wa Ivory Coast lakini pia ni mchezaji wa Chelsea. Habari nyingine nasema nyota Nigeria ampa kongole Samatta. Habari nyingine nasema Singida Black Stars washtuka, wanataka nne bora. Wao wanataka washiriki yale mashindano ya kimataifa katika ile Champions League, lakini pia kwa upande wa shirikisho. Na habari nyingine nasema Fadlu ataja Mpanzu na Feitoto. Kwa namna gani? Kamata gazeti la Machinga uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema vita ya ubingwa bara kuendelea. Habari picha hapa tunamuona Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa amepeana mkono na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ivory Coast lakini pia timu ya Chelsea. Habari nyingine namuona pichani hapa Pep Guardiola anasema Guardiola, ubingwa EPL haupo mikononi mwetu. Kwa namna gani? Ufuatilia ile ligi kuu ya EPL uone Arsenal dhidi ya Manchester City, bado ngoma ni mbichi. Ehe, habari nyingine nasema Dube, Feitoto na kiatu cha dhahabu. Na habari picha hapa tunaonyesha mchezaji wa klabu ya Young Africans lakini pia na mchezaji wa klabu ya Azam FC Dube pia na Feitoto. Habari nyingine nasema Yanga ikisaka rekodi special, Simba yafunguka. Nikamishe katika habari za michezo katika kurasa za nyuma mwa gazeti haya ya leo ambayo tulikuwa tumekuandalia wewe mtazamaji wetu wa MEATU TV. Minado, mimi kwangu sina la ziada, lakini macho yangu leo naelekeza katika mchezo wa nusu fainali kati ya Bayern Munich dhidi ya PSG. Nani kufata ama nani kumfata Arsenal katika fainali ya UEFA Champions League?
Sasa hapo hapo tukiachana na habari za michezo, leo katika pitapita zangu nilikutana na mtu alikuwa hajisikii vizuri kiafya. Sasa akasema akawa unajua ile anatembea huku anaumwa. Nikaambia kwa nini usiende Ovada?
Ovada ndio njia sahihi.
Ndio njia sahihi, inaweza ikakupa hatima nzuri ya afya yako. Akaambia sasa hivi bado sijisikii, yani bado nasikiza kwanza homa inizidi, si unajua ile. Nikaambia hapana, yani ukijisikia tu hata chafya kidogo wewe nenda, huwezi jua kuna changamoto gani. Kwa hiyo hata wewe ambaye unayenitizama muda huu hapa, afya yako haiko vizuri, nikukaribishe tu Ovada Medicare Dispensary, iko pale katika kijiji cha
Wilaya
ya Chemba.
Sasa, Minado, niwadokeze siri ambayo watu wengi hawafahamu ni kwamba pale kuna madaktari bingwa, lakini pia vifaa ni vya kisasa, yani kisasa kisasa zaidi, sio vile vya zamani kwamba unaumwa UTI ama unaumwa tumbo unaenda kutibiwa, unaambiwa una typhoid, unaambiwa kichwa tu kinauma, lakini ukienda pale kama UTI UTI kweli, kwa sababu vifaa ambavyo wanatumia ni vya kisasa zaidi.
Na unajua sio kwamba eti ukienda na utaambiwa njoo uchukue majibu yako kesho, hapana. Yani hapo kwa hapo, yani unaonana na daktari, unajielezea na unaweza ukawatafuta madaktari au kupiga simu kupitia nambari ya simu ya 0715 33 33 30.
Hapo hapo. 33 33 30.
Au ukawafuata kwenye mitandao yao ya kijamii, ukaweka booking pale na mambo yakaendelea vizuri kabisa na afya yako itakuwa boom boom nzuri kabisa.
Lakini hatuwasahau JJ and WG Safari, ni kwamba kama una stress za maisha, jana Arsenal imekuuzi, imekuchania mkeka kwa macho na miguu, elekezea Mikumi ili uweze kuenjoy chakula kitamu kabisa. Aha, wa Guide wale wanakupeleka kwa uzuri zaidi na utakuwa umeenjoy stress zote za mipira, umegombana na mke wako unaziacha kule nyumbani, unaenda kuenjoy Mikumi au unawapata katika mitandao ya kijamii at JJ and WG Safari.
Tour guide. Au ukawapigia simu nambari 0715 33 33 30 ukapata taarifa kamili kuhusiana na namna gani ya kufanya booking na namna gani ya kufika kwa njia rahisi.
33 33 30.
Ogopa matapeli, ni namba ni hiyo tu.
Ndio.
Mimi sina la ziada, tukutane kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Minado, nilikuwa na Faudhia. Tuseme tu bye bye.
Bye bye.